Hadithi hadithi. Hapo zamani za kale paliondokea chinjagaa, kajenga nyumba kakaa, mwanangu mwana siti, kijino kama chikichi, cha kujenga vikuta na vilango vya kupita. Wakati mmoja kulikuwa na simba na panya. Simba na panya. Simba alikuwa analala. Simba alikuwa analala chini ya mti. Panya alikuja akaanza kucheza cheza juu ya simba. Simba alikuwa analala chini ya mti. Panya akaja akaanza kucheza cheza, kucheza cheza, kucheza. Panya akaanza kucheza cheza juu ya simba. Panya anacheza. Simba, sawa? Simba aliamka kwa hasira. Alifungua macho kwa hasira. Amekasirika, akamshika panya. Panya, shu. Panya. Panya akaanza kulia akiomba msamaha. Nisamehe, nisamehe. Siku moja nitakusaidia. Nisamehe, nisamehe. Siku moja nitakusaidia. Simba alishangaa. Panya anasema kuwa siku moja atamsaidia simba. Simba alisema, mimi ni mnyama mkubwa, wewe ni mnyama mdogo. Utanisaidia vipi? Utanisaidia vipi? Simba akamwachilia panya. Shoo. Simba akamwachilia panya. Siku moja tena au baada ya muda mrefu, Simba alikuwa analala tena chini ya mti. Simba alikuwa analala chini ya mti. Wawindaji wakaja na kumwona simba. Wawindaji wakaja na kumwona simba. Wawindaji wakachukua neti na kumfunika simba. Simba akajaribu kutoka, akajaribu kutoka, hakuweza kutoka. Neti ilimshika kabisa. Wawindaji wakaenda kutafuta mkokoteni ili wambebe simba wampeleke kwa mfalme. Wawindaji walienda kutafuta mkokoteni ili wambebe simba wampelekee mfalme kama zawadi. Kama zawadi. Wawindaji walipoenda kutafuta mkokoteni, panya alipita hapo, alitembea hapo, alipita. Akamwona simba katika shida, simba ameshikwa. Ghafla panya alienda na kukatakata Kamba za neti kwa meno. Sawa? Panya alienda na kukatakata kamba za neti kwa meno yake. Halafu simba akawa huru. Simba akawa huru. Simba akamwambia panya, asante sana. Kwa heri, tutakutana baadaye.